Karibu tena mtazamaji, tunafurahi kuendelea kuwa nawe. Awali tulikuwa tumeuliza wewe binafsi ni mambo gani ambayo unayazingatia unapoenda kumwona mtoto mchanga. Kufikia sasa, na Wakenya ni watu werevu sana. Kufikia sasa 57% mnasema ni usafi, 5% mnasema ni mavazi ambayo mnayavaa wakati mnaenda kumwona mtoto, 20% mnasema ni zawadi na 18% mnasema ni maombi. Ehe, Orina Bernard wa Kenchic Naivasha umesema lazima mtu aangalie mazingira na usafi penye mtoto amezaliwa ili kutimiza afya na kuzuia maambukizi ya maradhi. Alan Mudenyo unasema usafi ni muhimu. Zack Holmes Maina unasema mahali hiyo Kenya imefika, I think ni maombi tu kwa sababu sasa kila kitu kimewekwa kemikali. Haya, hiyo mada ni nzuri sana. Watu wengi hawajaelimishwa kuhusu maambukizi ya viini. Kuna pengo la kuelimisha kuhusu hayo, lakini tunatarajia kwamba serikali yetu iko na mpango ya kutuelimisha hayo. Reverend Elihanda anasema asante sana kwa kipindi, Wakenya wanahitaji kuelimishwa zaidi. Mwingine anasema hongera daktari kwa mada kuhusu afya. Ni James Saitoti kutoka Mapashi. Na Agri Kitui anasema watoto hupata bakteria kutokana na uchafu. Example, mtu anaweza kuwa ameshika uchafu, tuseme ametoka choo, then asioshe mikono, akija tu ashike mtoto hapo atamsambazia bakteria. Na mahali hatari ni hospitali. Wazazi lazima wawe strict kwa watu wanapotembelea watoto wao. Unajua, amenikumbusha mtoto wangu msichana anaitwa Nadia. Nilipopata huyu mtoto mchanga, watu wakija kumuona nyumbani, alikuwa anasimama pale mlangoni na sanitizer, anasema you have to sanitize your hands. Watu wengine wanaona huu ni ujeuri, huu ni ujeuri, mtoto ana maringo huyu.
Ama maringo.
Lakini unajua mambo kama hayo labda yale ambayo unatuambia ni lazima yatiliwe maanani. Kwanza hizo sanitizer zinafanya kazi kwa sababu tunaziona zimewekwa kila mahali.
Sanitizer zinafanya, ziko kila mahali hospitalini, na siku hizi naona kwamba hata kwa sehemu za umma zimewekwa watu wasafishe mikono, zinafanya. Wakati wenye labda unahitaji kuosha mkono ni kama labda mtu anaendesha, umeshika mtu mwenye anaendesha, ama wewe mwenyewe unaendesha, umetoka chooni, ukitoka chooni ama mikono yako imeshika mchanga ni michafu kabisa, unafaa uoshe mikono. Lakini hizo sanitizer zinafanya. Na lakini wakati venye nimesema, wakati wenye unafaa kuosha mikono ni kama umetoka chooni, na kama umeshika mikono ni michafu kabisa, unafaa kuosha.
Tupokee simu nyingine kutoka kaunti ya Narok. Ni David. Hujambo?
Si jambo sana.
Naam, shukrani sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Swali lako kwa mgeni ni lipi?
Nauliza hivi, ni mtoto ambaye ninamuona ako yellowish macho na tena anapojisaidia haja ndogo ni yellow yellowish. Shida ni nini na inaletwa na nini?
Shukran sana David kwa swali hilo kwa mgeni wetu ambalo atalijibu sasa hivi. Sasa daktari, twende nyumbani tuangazie mazingira yetu, nini ambacho kinaweza kumsababishia mtoto maambukizi, ili tuweze kujibu hili swali la Festus na lile ambalo limeulizwa na David sasa hivi. Tuangalie mazingira ya nyumbani.
Sasa labda hilo swali tutaliweka kwa swali tuliulizwa kabla hatujaenda mapumzikoni kwamba mtoto anatibiwa tumbo na bado inarudi. Tuanze maji yenye mtoto watu wanakunywa nyumbani, sio mtoto peke yake, watu wanakunywa nyumbani ni maji ya wapi? Ni ya mfereji, maji ni ya kutoka mtoni, yamechemshwa, yamewekwa dawa ili yaue viini ama sivyo. Mtoto akicheza na watoto wenzake huko nje, yuala nini? Akila matunda ama akila chakula, chakula ni kisafi. Mama mwenyewe ni msafi je? Akipika ameosha mikono yake? Unanielewa? Na pia mazingira ya nyumbani. Mazingira ya nyumbani, labda tuseme boma, tukiwa huko kwetu mashinani. Boma kuko vipi? Ni kusafi? Watu wanaenda chooni wapi? Wameenda choo mahali popote, nzi zimejaa. Sasa mazingira lazima yawe safi, kuanzia chakula kenye watoto wanakula, na pia kenye watoto wanavaa na penye watoto wanalala. Hayo mazingira lazima yawe safi. Maanake tumesema hivi viini vaishi huku nje na vitaingia vipi kwa mwili wetu? Labda tumekatika ama tumekula kitu. Sasa kama mtoto mwenye wanatibu yarudi vile vile, lazima waangalie shuleni wanakula nini, hapo wamecheza vipi, chakula mama amepika vipi, mama ni msafi, amehakikisha kwamba mazingira yako safi, ama ni mama mwenye leo amepika chakula hiki hakijaiva vizuri. Kwa hivyo ni mambo mengine kwamba tunaongea juu ya usafi na afya, lakini pia lazima tuongeze ule venye tumeishi na mila zetu na tamaduni zetu za kinyumbani na za kifamilia.
Chakula ambacho tunakula, kila kitu ambacho tunaweka mdomoni, usafi na usafi wetu wa mwili pia.
Yeah. Usafi na mwili.
Na amesema kuhusu tumbo, aangalie mazingira yako vipi. Huyu ambaye amesema macho ni yellow, Akienda haja ndogo mkojo ni yellow, inaweza kuwa nini?
Hiyo sio shida sana, inaweza kuwa ni uambukizi fulani, unaweza kuwa wa maini ama wa nini, lakini shida yenyewe mtoto ako nayo ni ya maini mahali fulani, na lazima aende hospitali angaliwe. Maana macho yakianza kuwa na hiyo rangi inamaanisha kuna shida yenye iko kwa maini, naweza kuwa uambukizo. Na labda kwa sababu leo tunaongea juu ya uambukizo, inaweza kuwa uambukizo wa virusi vyenye vinaitwa hepatitis B. Lakini ni muhimu kwamba watoto wapewe chanjo. Chanjo ni muhimu sana pia kuzuia viini na kuzuia watoto kuhakikisha kwamba kinga zao zimekuwa. Kwa hivyo mtazamaji mwenye aliulizia juu ya mtoto anafaa, je, mtoto amepewa chanjo ya hepatitis? Na pia kwamba mtoto kuna hepatitis zingine zenye labda umekula kama hepatitis A, hiyo ni kwamba ni chakula kenye ameingiza na ni kibaya na kinadhuru maini. Kwa hivyo viini vinaweza sababisha vitu kama hivyo, lakini ningemshauri sana aende hospitali angalie shida iko wapi.
Na kuna hili swala, naona muda unakimbia kweli, hili la wakiwa na watoto wengine au watu katika familia ambao wanaletea huyu mtoto infections kila wakati, zinaweza kumdhuru vipi? Na kuna wakati ambapo nilielezwa kwamba kuna infections ambazo zinaweza pia kuathiri moyo na mambo kama hayo. Hebu tueleze zaidi.
Sasa hizi infections ningependa kusema kwamba tumesema zile ziko na makali sana na kuna zile zenye ni rahisi kuzisambaza. Tuseme kama hizo infections za hepatitis, infections za watu wanaita ukambi, measles, infections za pele zingine zenye zinasababishwa na tetemaji, zaitwa Kiswahili zaitwa tetemaji. Hizo ni infections zenye huwa ni rahisi sana zipite na ziende kwa watu wengine, na kwa watoto na hata watu wazima wenye hawajazipata zinaweza kusababisha madhara makubwa sana. Kwa hivyo hizo infections zenye mtu tuseme kama mtoto ako na ukambi, lazima uzuie huo mtoto asipatane na watu wengine. Yenye kizungu inasema kwamba isolation, Kiswahili tusema labda mtu atengwe kwa sababu ako na huo ugonjwa mpaka ugonjwa uishe ule wakati wenye unaweza sambazwa. Kwa hivyo lazima tuseme kama na watoto wangu wawili, mwingine ameshikwa na homa kali na ana ukambi, nitahakikisha hapatani na yule mwingine kwamba tumemtenga huyu asisambaze ule ugonjwa. Na umesema swala lingine la kwamba la infection yenye upata watoto ya koo.
Naam.
Hiyo mimi kwangu ni muhimu sana, manake baadaye nikija kiwaona hawa wagonjwa baadaye wakiwa watu wazima, ni kwamba wameshikwa na magonjwa ya moyo. Utapata tonsils, watu wasema tonsils, zile tonsils, lakini infection inaitwa tonsillitis na imesababishwa na bakteria fulani. Mwishowe inaleta kwamba huo ugonjwa wenye ulitokea huku unaanza kudhuru moyo na wagonjwa wanashikwa na magonjwa ya moyo, zile valve za moyo zinadhurika, na baadaye ugonjwa wenyewe kizungu unaitwa rheumatic heart disease. Na ni muhimu sana ukiona mtoto wako ameshikwa na infection ya koo, mpeleke aonekane.
Naam.
Na sisemi kwamba uende kwa pharmacy uende useme nipatie antibiotic, mpeleke aonekane na tuhakikishe kwamba ugonjwa hujasababishwa na hiyo bakteria, tukwambie ngoja utaisha, ama kama ni hiyo bakteria utibiwe ili madhara yasipatikane mbeleni.
Labda hili ndio nitaruhusiwa kuliuliza likiwa la mwisho, lakini kuna Naisoi ameuliza mbona watoto wa mijini ndio wanaonekana kuathirika zaidi ikilinganishwa na watoto wa mashambani? Ni kitu ambacho tunafanya ambacho hakifai. Na unapojibu hilo tueleze kuna kinga ya maambukizi na tiba iko tunapofunga.
Tuseme mimi kutoka kwa maoni yangu tu, ni maoni yangu, mimi nafikiri watoto wa mjini wazazi wao kwamba tuna respond mbio sana kusema mtoto ameshikwa na flu tunampatia antibiotic, mtoto ameshikwa na kitu fulani unatibu. Haturuhusu miili ya watoto, kama ni ugonjwa wenye tuseme umesababishwa na viini ya virusi vyenye mara nyingi huwa haina tiba, ni kwamba ichukue muda na mwili upigane na utengeze kinga. Hatuwapatii muda watoto kutengeza kinga. Kwa hivyo ndio maana alikuwa anasema kwamba watoto wa mjini hawana kinga ya kutosha. Watoto wa mashambani kule ni watoto wanatoka, wanacheza, wakishikwa wanacheza mpaka kwa mvua, wanashikwa na homa, alafu kinga inajengeka vizuri. Kwa hivyo hao wa mjini nafikiri tuwatendekeza sana nafikiri. Alafu pia umeniuliza swali lingine ya kinga na tiba.
Kinga na tiba.
Kitu muhimu sana kwa kwangu, kwa sababu naona watu wazima, ni kwamba lazima watoto wapatiwe chanjo. Chanjo yenye imeandikwa na imesemekana kwamba watoto wapatiwe chanjo ndio wasipate hao maradhi, ili mwili uanze kufunzwa kupigana na hao maradhi. Lakini magonjwa mengi yenye yamesababishwa na infections hizi yana tiba na yanaweza tibika, isipokuwa yale yenye tunasema yamesababishwa na virusi, viini vya virusi venye watu tunasema tunapatia mtoto dawa, mtoto aangaliwe vizuri, ahakikishe hazidiwi zaidi, lakini hakuna dawa halisi ya kwamba itatibu virusi.
Na naona maswali yameingia mengi sana. Kuna wale ambao wanapiga simu, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuendelea, lakini lazima nikusomee hili. You are the most fluent Kenyan doctor in Swahili.
Oh, really?
Thank you, Dr.
Thank you.
Moraa.
Thank you.
Na tunasema asante sana kwa kutuelimisha kuhusu maambukizi, na nadhani ni mada ambayo tutaichambua hata zaidi kwa sababu maswali ni mengi ambayo tungependa kuyauliza.
Thank you. Asante, asante.
Kuna mmoja ambaye ameuliza asma kwa watoto wadogo, anaitwa Adan kutoka Isiolo. Nadhani ni kipindi kingine ambacho tutakiandaa siku nyingine. Na shukrani sana kwa elimu ambayo unatutolea kila wakati kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana. Asante Zubeda. Asante.
Mtazamaji, tumekuwa naye Daktari Yubrin Moraa kutoka hospitali ya MP Shah ambaye ni mtaalamu wa viungo vya ndani vya mwili, internal medicine, ambaye anakuja katika kipindi chetu kukuelimisha kuhusu magonjwa mbalimbali. Yale maswali ambayo umetuuliza tutakuwa tukiyaelekeza kwake katika kipindi kingine. Kwa wale ambao mmepiga simu, wale ambao mmechangia kupitia mitandaoni, asanteni sana. Nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.